How you doing this morning? It's another beautiful day in London City. Look, we're going to end this year with so much rejoicing.
TOBI ADEBOYEGA, mchungaji wa Nigeria aliyezingirwa na utata, akataa madai ya kufukuzwa Uingereza. Katika kiini cha utata tena, mchungaji wa Nigeria TOBI ADEBOYEGA, mwanzilishi wa kanisa SPAC Nation, akanusha vikali madai ya kufukuzwa nchini Uingereza na mamlaka za nchi hiyo, ambako anahudumu akitambulika kwa maisha yake ya kifahari na huduma yake isiyo ya kawaida. Mtu huyu aliyejiita mtumishi wa Mungu amejikuta katikati ya dhoruba, lakini TOBI ADEBOYEGA ni nani hasa? Mwokozi wa baadhi na mdanganyifu kwa wengine. Taarifa za hivi karibuni zinasema kuwa mamlaka za Uingereza zinaweza kufikiria kumfukuza ADEBOYEGA na kumrudisha kwao Nigeria kwa sababu ya wasiwasi kuhusu shughuli zake za kuhubiri. Hata hivyo, madai haya yalikanushwa mara moja na mchungaji mwenyewe kupitia video kali ya moja kwa moja kwenye Instagram.
Every Nigerian should be proud of me. Being in the UK, a city that is well known for
Lakini hili ni swala la karibuni tu katika mfululizo wa madai ya utata yanayomhusu ADEBOYEGA na huduma yake CPAC Nation, kanisa lililodaiwa kutumia vijana wenye matatizo ya kifedha na kuwanyonya. TOBI ADEBOYEGA alizaliwa Nigeria na kuwasili nchini Uingereza mnamo mwaka 2005 akiwa kijana mdogo mwenye ndoto ya kufanikiwa. Haraka alijipatia umaarufu kwenye medani ya uinjilisti akianzisha kanisa lake la CPAC Nation mnamo mwaka 2010. Ujumbe wake huwasaidia vijana waliopotea kuwa viongozi. Lakini haikuwa tu ujumbe wa matumaini uliovuta macho ya umma. Mtindo wake wa maisha ya kifahari wa ADEBOYEGA uligeuka kuwa kivutio. Mavazi ya wabunifu maarufu, nyumba za kifahari za mamilioni ya pound na msururu wa magari ya kifahari. TOBI ADEBOYEGA ni mtu aliyejulikana kwa kulinda sana maisha yake ya familia, lakini taarifa zinazojulikana zinamchora kama mtu aliyejikita kwenye imani na malengo makubwa. Ameoa na ana watoto na mara nyingi huzungumza juu ya familia yake kama msukumo mkubwa. Kwa wafuasi wake anaonekana kama baba mwema, mshauri na mtu mwenye maono. Hata hivyo, wakosoaji wanasema kwamba anatumia picha ya familia kama kinga dhidi ya madai yanayomkabili. Kwa wafuasi wake, TOBI ADEBOYEGA ni kiongozi wa mapinduzi. Mchungaji Tobi alibadilisha maisha yangu. Nilikuwa nimepotea, sasa nafanya kazi kwenye sekta ya fedha. Alinipa matumaini, ni kauli mojawapo za wafuasi wake. Lakini kwa wengine, urithi wake umechafuliwa na kashfa. CPAC Nation imekumbwa na madai ya kushinikiza waumini kutoa michango mikubwa, huku wengine wakidai walilazimishwa kuchukua mikopo ambayo hawawezi kuilipa. Wanakuchezea akili, unadhani ni kuhusu Mungu, lakini ni kuhusu pesa. Kila kitu ni maonyesho, ni maneno ya baadhi ya wapinzani wake. Hadithi ya ADEBOYEGA inaakisi mjadala mpana kuhusu imani na utajiri katika dunia ambapo wachungaji wana ushawishi kama wa mastaa. Je, ni uongozi wa kiroho au biashara ya faida? Injili ya mafanikio inachanganya mipaka ya kiroho na kidunia. Si ajabu watu kama ADEBOYEGA wanavutia heshima na pia wanavutia ukosoaji. Upende au mchukie, TOBI ADEBOYEGA anabaki kuwa mtu anayezua mjadala mkubwa anapokabiliana na madai haya mapya. Jambo moja liko wazi, safari yake bado inaendelea. Je, mchungaji ataibuka juu ya dhoruba hii au huu ni mwanzo wa anguko lake? Yetu macho, kesi bado inaendelea nchini Uingereza. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Table Dancer, na hii ni Global TV.